Tanasha Donna Oketch, mama wa Naseeb Junior, apewa onyo kali sana na mashabiki kutokana na aina ya mavazi ambayo amekuwa akiyavaa mara kwa mara. Watu wanamuonya, anamwambia wewe hautakiwi kuwa hivi sasa kwa sababu wewe ni mama. Unafahamu unapokuwa mama kuna aina fulani vya maisha ambayo inatakiwa yabadilike. Ni tofauti na vile ambavyo ulikuwa binti ama msichana ambaye hauna mtoto, ulikuwa huru sana kufanya kila kitu, ulikuwa huru sana kuvaa vyovyote vile unavyovaa, lakini unapokuwa mama, unapopata heshima ya kuitwa mama, ina maana una mtoto either ni mkubwa kiasi cha kujielewa kwamba na kukuona mama unavaa hivi, ama pengine ni mdogo, lakini haupaswi kufanya baadhi ya vitu. Yani lifestyle yako inatakiwa ibadilike at all. Ndio maana tumejaribu kuwaona watu wengine ambao wamekuwa mama, maisha yao yamekuwa yamebadilika. Apart from muonekano, kimuonekano sawa unakuwa unabadilika, lakini pia hata kwa habari ya lifestyle kwa ujumla, mavazi na kadhalika, kuna vitu ambavyo pia unapaswa kubadilika. Sasa watu wengi sana wameviona hivyo havipo kwa Tanasha, kwa maana kwamba yupo na mtoto yule ambaye amezaa na Diamond Platnumz, Naseeb Junior, yuko na miaka yake mingapi sasa hivi? Miwili ama mitatu, mwaka huu anatimiza miaka 3 bila shaka. Lakini tumeona namna ambavyo ni sawa, ni msanii Tanasha Donna anatakiwa akae kisanii sanii, kwa sababu tumeona wa baadhi ya wasanii pia namna ambavyo wanavyokuwa ama wanavyovaa ama wanavyo behave. Japokuwa watu wanaulizaga sana kwamba ni mtu kuwa msanii ndo lazima uvae nusu utupu ama ndo lazima uvae nguo za wazi za kuonyesha maungo yako, kwani usanii ni nini? Unaona, kwa watu wengi sana wamekuwa wamehoji, kwa sababu watu wanaonekana wanabadilika pale tu wanapoingia kwenye hii tasnia ya usanii, especially Bongo Flava. Yani wadada wengi sana wakiingia huko wanakuta kabisa wanakuwa wanabadilika badilika na nini. Wengi sana wamekuwa wakimsifia Malkia Karen. Ni sawa anaimba mziki, lakini hujawahi kuona picha zake za utupu, ama unamuona amevaa bra tu amepiga picha ni nini. Yule mtoto wa Gardner Habash yule ambaye naye ni mama kwa sasa, na yule mtoto Caleb ambaye kipindi cha ujauzito wake Malkia mengi sana yalizungumzwa kwamba ni ana mimba ya Diamond, mara Rayvanny, mara nani yule mwimba singeli sijui, lakini mpaka sasa hivi mtoto kazaliwa hatujawahi kuona sura yake, hivyo tunashindwa kujua kama ni baba yake ni yupi haswa, japokuwa wao wenyewe wamekuwa wamekana kwamba hakuna hata mmoja kati ya hao ambao wametajwa kwamba ni baba wa mtoto. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani pia hata kwa Tanasha awe na maisha fulani hivi ambayo hayaathiri zaidi kwa mtoto wake, ama bado yataendelea kumtengenezea heshima hata kama ni msanii. Kuna posti ama kuna picha yake ambayo aliiposti siku mbili zilizopita. Aliiposti hiyo posti yake hapa, aliweka picha zake ambazo unamwona hapa amevaa, yuko na juu, hii ni top bra, lakini unaona kabisa hadi hapa kwenye kitovu chake ameweka vipini na yupo na tumbo flat. Yes, anajitahidi kweli kweli, kama ni mazoezi kama ni nini, lakini unafahamu kaumbo kake siku hizi kalivyo. Kwa hiyo hata hapa kwenye kiuno unaona hata hii nguo ya ndani aliyoivaa ni kama kabikini fulani na suruali yake. Kwa hiyo ukijaribu kumwangalia kuna vitu ambavyo kabisa vinachoreka and unaona kabisa. Sasa yeye aliandika tu hivyo, sijui ni vitu gani ambavyo aliviandika hapa, lakini kuna mmoja kule kwenye comment akaja akamwambia ushakuwa mama usivae hivyo. Yaani anamwambia kwamba ushakuwa mama sasa hivi usivae hivyo ambavyo unavaa. Na ni kweli kujaribu kupitia kwenye Instagram page yake Tanasha, picha ambazo anaziposti, mavazi ambayo anayaposti akiwa amevaa, unaona kabisa kwamba lazima ugune, lakini wapo ambao wanamsifia kwamba anakuwa amependeza. Kwa hiyo anamwambia ushakuwa mama usivae hivyo, kwa maana kwamba kuna mabadiliko ambayo unatakiwa uwe nayo pindi unapokuwa binti na unapoitwa mama, hata kama mtoto wako si mkubwa kuelewa kwamba kile ambacho mama amekivaa, mama amekifanya, lakini unajitahidi kubehave wewe mwenyewe, yani ile self respect kwamba nipo katika wakati fulani. Unaona kuna sifa ambazo mama anatakiwa kuwa nazo ili kuwa mama bora kwa mtoto wake na kadhalika, ikiwemo hivyo namna ya kubehave yeye mwenyewe. Kwa alimwambia tu ushakuwa mama usivae hivyo, watu wakamwakia huyo, akamwambia kwani ni mama yako? Yani kwamba wewe unayezungumza hivyo, huyo Tanasha ni mama yako mpaka wanamwambia hivyo? Bora hata angekuwa mama yako namuona anafanya hivyo, anambia mama usifanye hivyo, wewe ni mtu mzima, mimi mtoto wako nitasomekaje huko mtaani? Ehe. Sababu unajua haya mambo huwa yapogo. Sometimes unaweza ukawa na mama mlevi, afu mtaani kabisa kajulikana mlevi. Ukipita wewe mtaani mtoto lazima unyoshewe vidole, huyu si mtoto wa mama fulani anakunywa sana gongo pale.
Unaona, huyu si mtoto wa yule mama fulani ambaye anajifanya kama binti wakati ana watoto watano. Kwa yani hayo mambo yapo. Sasa huyu ndo maana namwambia kwani huyo ni mama yako amekuumiza wewe mpaka useme hivyo? Huyu alicomment hapa akasema, akamjibu akamwambia hapana, ila sio poa, ni mtu mzima sasa. Amwambia kwamba si mama yangu lakini haipendezi, sio poa kwa sababu Tanasha ni mtu mzima sasa hivi, ni sawa na miaka 26 kama sikosei huu mwaka ama sio 27, lakini tayari ana mtoto huyo. Huyu akaja akamwambia aha. Yani huyu akaja akamsifia yule ya kwanza ambaye amemwambia kwamba kwani ni mama yako, akamwambia good quiz, yani kwamba ni swali zuri ambalo umemuuliza. Kwa hiyo kuna wengine wamempinga huyu jamaa na kumwambia kwamba wewe unahoji hivyo, unamshauri hivyo wewe kama nani? Yani wewe ndo Nasibu, unamwambia hivyo kwamba yeye ndo mtoto, yani wewe ndo mtoto wake, unamwambia mama usivae hivyo ama ni kitu gani? Kwa habari ya mavazi, hata ukienda kwa Zari, watu wengi sana wamekuwa wakimuonya. Tena yeye ndo ana wale wakubwa kabisa madume ambao wanaelewa kila kitu 24 hours in 7 day, wapo kwenye smartphone, wanaona kabisa vitu ambavyo mama yao anafanya. Lakini Zari kwenye interview moja akasema kwamba jamani, hivi mnavyoniona ninapokuwa nyumbani mimi ni mama na watoto wale wana respect mimi as a mama. Kwa haya mnayoyasema mnayasema mimi, lakini mimi ni mama, najua kabisa wajibu wangu kama mama na play part yangu kama mama. Kwa hiyo mavazi yangu ama nini huku ni mambo tu ya ucelebrate ama ni vitu ambavyo hivyo, lakini si kwamba ni maisha yangu halisi. Kwa unapokuja kwenye swala la mama, mtu ana play part yake as a mama. Unapokuja kwenye swala la kazi ama mambo mengine hayo hivyo. Watu wengine wanamwambia sasa Zari, wewe kuna ulazima gani wa wewe kuvaa hivyo vitu? Yaani kuna ulazima gani? Ungekaa tu kawaida, wewe si bado tu una fame bado, yani wewe ni famous. Yani ni moja kati ya wanawake East Africa ambao wana ushawishi mkubwa sana. So hata kama ukibadili style ya mavazi haitokuwa ngumu sana, kwa sababu unatakiwa vile vile ujiheshimu. Watu wengi sana wamekuwa wamemwambia Zari. Na kuna kipindi mpaka akasema jamani, sasa nataka mtu aende swimming hata kama ameenda na watoto wake, aende na dela, aoge na dela, kwa sababu kuna muda alienda swimming na watoto wake, unamwona kabisa amevaa zile swimming costume kibrato, alafu huku chini amevaa tu kile maybe kabla kibikini ama kichua ambayo yani imeficha tu baadhi ya sehemu, lakini unaona kabisa ni mtupu, na yuko na Tiffah, yuko na Nillan, sometimes na wale madume wake watatu, wale watoto wake wa kiume wakubwa kabisa, lakini hajali, anaona kabisa kwamba kuna sehemu ambazo natakiwa niingie hivi, kuna sehemu natakiwa niingie hivi, na wao wanaelewa kabisa kwamba hapa ni beach, sitaki kuja na jinzi. Kwa hiyo kuna maisha fulani hivi ambayo yani ya kistar wenyewe wanajiita ya kistar ama ya kinje nje ambayo anayaishi. Sasa Tanasha Donna naye yupo hivyo, kwa watu wamemnyoshia vidole, anamwambia usiwe unavaa hivyo, usiwe hivyo kabisa, kwa sababu wewe ni mama, kwa hiyo unatakiwa behave yourself na utamtengenezea mtoto wako pia hivyo, yani maisha mazuri baadaye na kadhalika. Je, wewe naye una kipi cha kumwambia Tanasha kuhusiana na mavazi? Na siku hizi amekuwa akijitahidi kweli kweli kwenye kuvaa. Kipindi yuko na Diamond Platnumz, watu walikuwa wanamwambia Tanasha hana damu ya nguo. Yaani ana damu ya nguo kabisa, akivaa hakuna nguo ambayo inampendeza hata kama avae fashion ipi. Lakini siku hizi tunamuona namna ambavyo anajitahidi kwenye kuvaa na watu wanapenda, lakini ndio hivyo, watu wanamwambia usio unavaa hivyo. Yaani kuna baadhi ya mavazi ambayo yanaonekana kama ni shida, kwa wanamwambia usio unavaa hivyo kwa sababu wewe ni mtu mzima sasa hivi, haipendezi na kuwa sio poa, wewe ni mama. Je, nawe una kipi cha kumwambia Tanasha kutokana na hili? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.